Tayari ni wasaa mzuri wa kujumuika kwa pamoja kunako kipindi cha Salvation Ministry, kipindi cha Saa ya Ufunuo kutoka kwa Pastor Haruna pamoja na Pastor Happy ambao wanapatikana hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kunduchi Mtongani, na kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri kweli kweli. Sasa dakika 30 za kupata neno la kumsifu Mwenyezi Mungu ndio zinakwenda kuanza hivi sasa kwenye Saa ya Ufunuo, tukiwa naye hapa Pastor Haruna pamoja na Pastor Happy ambao wanapatikana maeneo ya Kunduchi Mtongani hapa hapa Dar es Salaam. Dakika 30 hizi tuzitumie vizuri kwa ajili ya kulisifu jina la kwake Mwenyezi Mungu. Mimi ni Peter Ishmael, ninaye hapa Pastor Haruna pamoja na Pastor Happy. Habarini za usiku?
Nzuri kabisa.
Nzuri,
Habari ya mtokako?
Mungu mwaminifu.
nzuri kabisa.
Basa watu hapo tayari kujua leo mmetuandalia nini?
Amen, amen. Kuna vitu vizuri ambavyo Mungu ameviandaa siku ya leo.
Ndio.
Wewe mahali popote pale ulipo, kaa tayari kupokea hivyo vitu ambavyo Mungu ameviandaa siku ya leo. Ya Mungu leo ameniambia niwafundishe watu kuhusu nguvu ya kusubiri. Nguvu ya kusubiri. Nitafundisha alafu nitapokea simu chache kwa ajili ya maombezi kwa wale watu ambao wananisikiliza wakati huu.
Yes, na simu ya kumpigia Pastor Haruna pale baadaye ya kuzungumza naye moja kwa moja hapa studio ni 0766670063. Utapiga simu hapo baadaye na utazungumza moja kwa moja na Pastor Haruna pamoja na Pastor Happy. Lakini namba ya kumpigia simu Pastor Haruna mwenyewe ni 0744 296286, 0744 296286. Utampigia simu hapo Pastor Haruna na utazungumza naye moja kwa moja. Lakini namba ya baadaye ya kumpigia simu hapa studio ni 0766670063. Karibu.
Amen. Okay, kama nilivyokuambia siku ya leo nakufundisha kuhusu nguvu ya kusubiri. Okay. Neno kusubiri ni neno ambalo limetokana na neno la Kiyunani gavai. Gavai likimaanisha maana zaidi ya mbili. To hope for, yani to hope full for, yani kuwa na matumaini fulani ya kitu fulani kwa ajili ya Mungu unayemngojea. Maana ya pili ni ku expect something, yani kutegemea kitu fulani kutoka kwa Mungu. Ni maana pia ya kusubiri, au kwa neno la Kiyunani imesemekana kama gavai. Na maana nyingine ya tatu ni kuangalia, to look for, kitu ambacho unakitegemea, unakiangalia, unakitazamia kwamba Mungu atafanya kwa ajili yako, ndio unakisubiri. Sasa leo kuna andiko kuu ambalo inatupeleka katika somo letu la leo katika Isaya 40 mstari wa 31. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bali hao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Sasa katika Biblia hii inatufundisha kitu fulani hapa ambao muhimu au nguvu ya kusubiri. Tunaelewa kwamba kusubiri ni kazi ngumu sana. Iweje leo wao wamngojeo Bwana atapokea nguvu mpya? Kuna siri gani iliyofichwa juu ya kusubiri? Ndio leo nataka nikufunulie hiyo siri iliyofichwa juu ya kusubiri. Kwa sababu andiko linasema hivi, hawa wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Kibinadamu siku zote kungoja kitu fulani saa nyingine inaumiza, inakuwa ni ngumu. Lakini Mungu anatuambia wale wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Hasa katika maandiko mbalimbali Roho Mtakatifu akanifunulia kusubiri ni kanuni ya Mungu ya kupokea. Ni kanuni ya Mungu ya kupokea. Ili uweze kupokea, unahitajika ndani ya maisha yako utengeneze subira. Ile subira itakupa Mungu atengeneze mazingira ya yeye kupokea kile ambacho anachokitaka. Inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni mradi fulani, lakini Mungu anakutaka usubiri. Hiyo ni kanuni ya Mungu ya kupokea. Sasa ukijua hiyo kanuni ya Mungu ya kupokea katika kusubiri, ndipo Mungu anaanza kutengeneza mazingira kwa ajili yako. Sikiliza, tunasubiri ili iweje? Tunasubiri ahadi ya Mungu ambayo Mungu ameahidi juu ya maisha yetu. Ndio maana pale nikakutanguliza katika msingi wa kwanza kabisa wa kusubiri ni gavai. Maana tunategemea, tunatumainia kitu fulani kwa Mungu atafanya. Ndio kile ambacho tunakitegemea. Na leo nataka nikufunulie kwa ndani zaidi, kwa sababu watu wengi sana tunakosa subira, ule uvumilivu wa kuvumilia kitu fulani, na inasababisha Matokeo ambayo yanatukuta ni kwa sababu gani? Ya kukosa subira. Mungu anakuwa anakuandalia muujiza, lakini tunakosa kusubiri kwa wakati ambao Mungu anatuandalia na tunatoka nje ya wakati na baraka ile tunaikosa. Kwa hiyo inahitajika katika maisha yako, tengeneza subira. Ile subira itakupa kupokea ule muujiza ambao Mungu ameuandaa. Inaweza kuwa muujiza wa ndoa, inaweza kuwa muujiza wa kazi, muujiza wa biashara, muujiza kwa ajili ya mradi fulani, kwa ajili ya huduma fulani, lakini Mungu anachokutaka katika maisha yako uwe na subira. Baratiso blaata katukusiki blaanta. Vitu vya kuzingatia katika kusubiri kwako. Unasubiri nini? Na mazingira gani unayosubiri? Na kuna umuhimu gani wa kusubiri? Au kuna nguvu gani katika kusubiri kwako? Yesu asema hivi, tumsubiri yeye. Je, tukimsubiri tunapata nini? Fahamu kwamba Yesu Kristo alipoanza kazi yake alisubiri muda wa miaka 30. Yeye alikuwa na subira, ingawa alipewa information yote ya kufanya duniani. Yeye alikuwa anajua yeye ni nani, lakini alikuwa na subira. Kwanza avumilie miaka 30 ndio aanze kufanya kazi yake aliyepewa na Mungu. Kuna wakati ambao Mungu anakutaka usubiri, yeye atengeneze mazingira ya kazi yako, ya biashara yako, ya ndoa yako. Fahamu kwamba pale unaposubiri Mungu anakutengenezea space au nafasi au mazingira ya kuingia katika sehemu ambayo Mungu anataka uingie. Sikiliza, mwanadamu aliumba siku ya sita. Kwa nini asiumbe siku ya kwanza? Akaumba siku ngapi? Ya sita. Aliumba siku ya sita kwa sababu gani? Mungu alikuwa anamwandalia mazingira huyu mwanadamu aingie siku ngapi? Ya sita. Kwa sababu siku ya kwanza kulikuwa hakuna uwezo yeye kuingia. Kwa mwanadamu kama angekuwa hana subira, angekutana na hali ya hewa sio nzuri, ningempelekea afe mapema. Asa Mungu akamwambia hivi, subiri nikutengenezee jua, niweke mwezi, niweke bahari, niweke maji, niweke hali ya hewa nzuri ili uingie. Alipoingia akakuta kila kitu kipo tayari. Kumbe kuna watu wengine wanaingia kabla ya muda wa Mungu, kabla ile Mungu kutenda kitu juu ya maisha yao, wanakutana na hali ambayo sio nzuri, mazingira ambayo sio mazuri. Kumbe Mungu anataka usubiri mazingira yatengeneze kwanza, kama vile mwanadamu wa kwanza Adamu alipoingia katika dunia alitengenezewa mazingira ya kuingia humo. Ndio maana hakuumbwa siku ya kwanza. Biblia inasema hivi, alivyomuumba tu mwanadamu akapumzika. Kumbe haya yote yalifanyika kwa sababu ya mwanadamu. Ndio maana akapumzika kwa mwanadamu. Kwa kuna vitu vingine Mungu aliyafanye, anakuandalia mazingira ya kuingia katika ndoa yako, ya kuingia katika biashara yako, ya kuingia katika kazi yako. Ama mazingira usipoyafahamu, utakwenda kwenye mazingira hayo na baadaye mauti inatokea. Ndio maana ndoa nyingi pia zinavunjika au zinakufa. Kwa sababu gani? Waliingia nje ya muda wa Mungu. Tunapoongea kuhusu kusubiri, tunaongea kuhusu wakati wa Mungu kutenda jambo juu ya mtu. Je, hilo jambo ambalo unaliomba, je, ni wakati wangu wa kuingia? Ukisoma kitabu cha Wagalatia 4, Wagalatia 4. Oh, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Makato saya katalaba. Wagalatia 4:4, Biblia inasema hivi, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, ulipowadia, maana ulipokamilika utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanao ambaye alizaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Ulipotimia utimilifu wa wakati, maana ulipofika wakati wake ndio akakuja duniani. Kulikuwa na wakati. Ili muujiza wako uje, unataka usubiri wakati wake. Using'ang'anie nje ya wakati wake. Uking'ang'ania wakati ambao sio wa Mungu, fahamu kuna hasara ambayo hasara hiyo italipa gharama kubwa sana, kwa sababu ili Mungu atenda na andaa mazingira. Ili mazingira yaandaliwe, anatakiwa wewe mwanadamu uwe na subira. Ukikosa subira, ile nguvu au ile strength ambayo imeandikwa katika Isaya 40:31, wale wamngojao Bwana watapokea nguvu, ile nguvu hautaipata. Sio naongea na mtu mahali hapa. Itakuwa umechoka wakati huo kusubiri juu ya ndoa, umechoka kusubiri juu ya kazi, juu ya huduma, juu ya mambo fulani. Siku ya leo nataka nikufundishe. Tengeneza nafsi yako, roho yako na moyo wako katika kanuni ya kusubiri. Katika kusubiri kuna nguvu ya ajabu sana. So leo nataka nikufundishe Kwa muda ambao nao mchache, lakini nadhani utanielewa nachokiongea. Kabra seke talamantu iko talamasi ya kabra ate kedua praso ikandarabasoyo kore amasiki talaba aso. Okay. Je, wakati ninaposubiri natakiwa nifanye nini? Hii ni swali nalo la kujiuliza. Mtumishi anatuambia tutusubiri. Je, wakati ninaposubiri natakiwa nifanye nini? Na wengine walifanya nini? Kwa sababu tunajifunza kupitia watu wengine waliposubiri wakatuna matokeo gani juu ya maisha yao. Tunafundishwa kwenye Biblia. Utakuwa umuulize Mungu, ask God. Pale unaposubiri lazima change your situation, a change your attitude. Ile tabia yako ibadilishwe kwanza wakati unasubiri. Kuna watu wana tabia mbaya chafu, lakini wanataka kuingia kwenye kazi. Kazi hii haitakuruhusu ukae kwenye kazi kwa sababu ya tabia mbaya. Kwa subiri Mungu atengeneze tabia yako kwanza ndio uingie kwenye kazi. Wengine wana tabia chafu ndani ya maisha yao, tabia attitude fulani ambayo haiwapelekei waingie katika ndoa. Mwambie Mungu, tengeneza tabia yangu ili niingie katika ndoa. Ukiingia katika ndoa na tabia hiyo na mazingira hayajatengenezwa, ndoa hiyo utaiona ngumu. Utasema hivi, mbona inanishinda hii ndoa? Kumbe mazingira hajaandaliwa kwa sababu umekosa subira ya kutengenezwa. Ndio maana wanafunzi wa Yesu akaambiwa hivi, msitoke hapa bali mngojee ahadi. Msitoke hapa bali mngojee ahadi. Ila ahadi waitakiwa waingojee katika sehemu fulani, katika arena fulani, katika sehemu husika, sio nje ya sehemu husika, bali katika sehemu husika. Ile sehemu husika ndio watakuwa mngojee Bwana. Praseke prateria kosa ya mande. Okay, ufanye nini wakati unasubiri? Unatakiwa ufanye nini wakati unasubiri? Cha kwanza, kaa kimya, relax. Tusome kitabu cha Zaburi 62 mstari ule wa 5. Nafsi yangu mngojea Mungu peke yake kwa kimya. Nafsi yangu mngojea Mungu peke yake kwa kimya. Jifunze kuwa kimya wakati unamngojea Bwana. Huo sio wakati sasa wa kulalamika, bali ni wakati ambao utakuwa ukae katika uwepo wa Mungu, ukae katika kutafakari neno la Mungu. Sio wakati ambapo unaongea kila neno unalosikia kuongea, unazungumza kila maneno unayotaka kuzungumza. Subiri Mungu afanye action kwa kila alichoahidi juu ya maisha yako. Ameahidi juu ya kazi, Mungu si mwongo, atatenda juu ya kazi. Ameahidi juu ya biashara, Mungu atatenda kwa ajili ya biashara. Ameahidi juu ya ndoa, Mungu atatenda kwa ajili ya ndoa yako. Ameahidi kwa ajili ya promotion, Mungu atatenda kwa ajili ya promotion yako. Unachotakiwa, kaa kimya, yani relax wakati huu. Mwambie Mungu, najua mtetezi wangu yu hai, atanisaidia katika hili pia. Haijalishi kuna situation gani, lakini kwa sababu Mungu anataka tusubiri ili utukufu wake uonekane, natakiwa nianze kuvumilia matokeo yoyote yanayotokea katika situation ninayopitia. Sikiliza, Mungu anavyotuambia tusubiri, hatusubiri katika njia zetu, bali tunasubiri katika njia yake. Ukianza kufuata njia yake, pia unayafuata mapenzi ya Mungu kwa katika kile ambacho Mungu amekiahidi juu ya maisha yako. Kasobraita kori ya masa ya blahati kidua. Kitu cha pili ambacho utakiwa ukijifunze wakati unasubiri, jifunze kufanya maombi ya shukrani. Wakati unamsubiri Mungu, Mungu atende juu ya jambo fulani, jifunze kumpa Mungu shukrani. Napoongea kuhusu shukrani, namaanisha kumpa Mungu nafasi yake, kwamba Mungu katika hili pia anatenda, katika hili Mungu anafanya. Hasa watu ikuta katika wakati wa kusubiri wanaanza kulalamika, wamshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu ametenda. Sikiliza, jambo alitenda jana ni ushuhuda kushinda jambo la kesho. Si tunaongea na mtu hapa. Sasa jifunze kushukuru. Sikiliza, Yesu Kristo alipewa habari ya Lazaro kwamba amefariki. Lazaro hayupo, kwamba amepotea kabisa. Akasema tusubiri kwanza na kuja huku kuwaona. Ilifika siku 4, Lazaro yuko kaburini. Sikiliza nikufundishe mtu wa Mungu. Lazaro yuko kaburini siku ya 4. Alichokifanya Yesu Kristo ambaye ni kiongozi wetu, akamwambia hivi, nakushukuru Mungu. Pale alipomshukuru, ufalme wa Mungu kaja duniani, Lazaro kafufuka. Kwa katika kusubiri kwake kulikuwa ambatana na shukrani, the glory of God, ule utukufu wa Mungu ukaachiliwa juu ya maisha Ya Lazaro, Lazaro akafufuka. Utukufu juu ya jambo fulani hauwezi kutokea pasipo kufahamu kanuni ya kusubiri. Kuna wakati tunamlazimisha Mungu wakati wetu sisi, na hatuna shukrani kwa kile ambacho Mungu anatupatia katika wakati fulani. Hapo unakosa ule utukufu ambao Mungu ameuandaa. Yesu akasema hivi, okay, nakuja. Alipoenda akamshukuru Mungu, akasema hivi, Lazaro, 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 Lazaro. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Lazaro akafufuka. Maajabu hayo. Mtu aliyekufa amewekwa kwenye kaburi siku 4, lakini alifufuka. Inaweza kuwa biashara yako imekufa kabisa, huduma yako imekufa kabisa, lakini katika moment hii unafanya nini? Unasubiri Mungu atende, unafanya kitu gani? Unalalamika au umekata tamaa? Wengine wengi wanakata tamaa kwa sababu gani? Mambo hayaendi. Waweza kuwa walitegemea kitu fulani, lakini mambo hayatokei. Fahamu kwamba hivi Mungu anakutaka usubiri ili utukufu wake uonekane. Yesu Kristo aliposubiri alianza kumshukuru Mungu. Alipomshukuru Mungu tu, utukufu wa Mungu kaachiliwa. Wewe unanisikiza wakati huu? Wakati unapomsubiri Mungu unafanya nini? Ni swali ambalo utakuwa ujiulize. Ukishindwa kujiuliza, fahamu umekosa ile neema au ile baraka au ile ahadi ambayo Mungu anaitegemea upokee. Haleluya. Zotala mahande kedia prosa ya katalama riposa ate lomosia la mahande. Kitu cha tatu ambacho unataka ukifanye wakati unasubiri, ongeza kiwango cha kumpenda Mungu. Ongeza kiwango cha kumpenda Mungu. Ukisoma Ufunuo Yohana 2 mstari ule wa 3, tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu. Ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka, wala hukuchoka. Lakini na neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Kumbe huyu mtu alikuwa na subira, lakini kwa sababu ya kuacha upendo wa kwanza, subira imeondoka. Kwa hiyo unapoongeza upendo wa Mungu, unakusababishia uendelee kumsubiri ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa wakati unaosubiri, endelea kumpenda Mungu. Ukisoma Zaburi 91, Zaburi 91, Zaburi 91 mstari ule wa 14, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kwa kuwa amenikaza kunipenda. Kumbe unapomkaza kumpenda Mungu, Mungu anakuokoa katika ile subira unaisubiria. Kwa Mungu anakutaka uendelee kumpenda Mungu. Watu wengi sana wakipitia majaribu mbalimbali, anapokuwa anaweza kuwa ana mtoto, ana ndoa, anaacha kuomba, anaacha kwenda kanisani. Sikiliza, hapo ndo unapotea kabisa. Huo ndio wakati wa kuendelea kumpenda Mungu ili udhihirisho wa Mungu utokee.
Amen.
Kariko sai katalama sotalama hati zutalama katalaba uza ya mande ketaya mazo ya kataya makosokotaya rikanzo ibe ediribu uza. Okay, nataka nirudi kidogo. Tunaposubiri tunaangalia wakati wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Hatusubiri kwa ajili yetu, bali tunasubiri kwa ajili ya wakati wa Mungu, wa ile kitu ambacho tunakiomba. Tunajua tunaomba sana, itakuwa kwa ajili ya mambo fulani katika maisha yetu, lakini Mungu anatutaka tusubiri wakati wake na mapenzi yake. Tukishajua wakati wa Mungu ni upi, tutakuwa na subira. Tukishajua mapenzi ya Mungu ni yapi, tutakuwa na subira. Wewe unanisikiza wakati huu, unaweza kuwa unahitaji ndoa, biashara, kazi, huduma, itakuwa ni kitu fulani, promotion, afya, umekuwa unaumwa kwa muda mrefu, uone kama vile Mungu hayupo juu ya maisha yako. Sikiliza, Mungu yupo, anakuangalia. Sikiliza, jambo lako linakuhusu wewe hapo. Alipo kwa ajili ya kukuua, alipo kwa ajili ya utukufu wa Mungu kama vile Lazaro. Unanisikiliza wakati huu, tengeneza nguvu yako ya kusubiri. Kama vile Isaya alivyosema, watapokea nguvu mpya hao wamngojeo Bwana. Na yeye na kunisikiza wakati huo, miongoni mwao, uo miongoni mwao ambao Mungu atawekeza nguvu mpya, kwa sababu umefuata kanuni ya kusubiri. Na unaposubiri ndipo unatengeneza mazingira katika maisha yako ambayo itakupeleka katika utukufu usiokuwa wa kawaida. Yaani unakuwa fire, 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 kwa sababu ndani yako umejenga ile subira kama vile Yesu Kristo. Yaani nikitafakari Biblia, kasa hikatala Masaya, yeye Yesu Kristo alivumilia mengi. Ingawa ni mwana wa Mungu, lakini alisubiria hadi pale msalabani aione ile haki yake, aone ile uwezo wake. Mtu wa Mungu, itakuwa watu wanaongea mengi juu ya situation unayopitia, Wanaongea mambo mengi juu ya mambo yanayopitia. Fahamu kwamba ipo siri katika kusubiri. Subiri. Waiting katika Bwana. Msubiri Mungu katika Bwana, katika nini? Wakati wake, katika mapenzi yake. Hatusubiri tu katika njia yetu, bali tunasubiri katika njia yake. Kama njia yake ni hii, basi nitamsubiri hapo. Kama njia yake ni kule, nitamsubiri kule. Sinaongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Kasubra ate. Okay. Kwa muda huu nataka nipokee simu, nadhani kwa mtu mmoja au wawili za maombezi.
Sawa, muda wa kumpigia simu Pastor Haruna ndio huu hapa. Piga simu sasa kwenye 0766 670063. Tazungumza moja kwa moja hapa na Pastor Haruna. Namba yake ya simu ya mkononi ni 0744 296286, 0744 296286. Zungumza, utampigia simu Pastor Haruna mara baada ya kipindi hiki. Kwa hivi sasa mpigie simu kwenye 0766 670063 uzungumze naye moja kwa moja. Laini ya simu kuna mtu.
Halo.
Habari ya usiku.
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Jacobo, napiga simu toka Tabora.
Kutoka Tabora, moja kwa moja na Pastor Haruna yupo hapa.
Halo.
Ndiyo,
Bwana asifiwe. Karibu.
asante.
Okay, nataka nikuombee nini mtu wa Mungu?
Mimi bahati yangu mbaya, kila sehemu napoomba kazi huwa nakosa, lakini kazi ndogo ndogo wanapata sana zihela.
Okay. Sawa. Nimekusikiliza ile ombi lako, maana naomba kwa ajili ya baraka ya kazi, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Okay. Toa nikuombee na Mungu atafanya katika wakati wake kama nilivyokufundisha katika neno hapo kwamba Mungu tunamsubiri Mungu atende jambo, lakini Mungu atasema na wewe juu ya hiyo kazi yako. Toa niombe wakati huu. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya Yakobo, unamjua jinsi alivyo. Naomba kwa ajili yake wakati huu, Mungu kamsaidie, ukasaidie maisha yake, ukambariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Naandika baraka ya kazi juu ya maisha yake kupitia damu ya Yesu. Yakobo,
Naam.
nimeomba na wewe wakati huu ulimwengu wa roho, na pia nataka nisaidie familia yako na nikusaidie na wewe pia na watu walio karibu na wewe. Sawa.
Ndiyo, ndiyo,
Niona kuna shida ya miguu kwa mama yako, tatizo la miguu kwa mama yako.
ndiyo,
Halo?
ndiyo, nakusikia mchungaji.
Naona shida ya miguu kwa mama yako, mama.
Ndiyo,
Naambia kuna shida ya miguu ambayo Mungu atakaifungue.
ndiyo.
Unalifahamu hili ninachokiongea?
Nalifahamu.
Ana shida ya miguu,
Huwa analalamika inamsumbua.
anamsumbua. Sasa nilipokuwa naomba naye, lakini naitoa pia picha ya mama na miguu yake inamsumbua. Sometimes anasema ganzi inamsumbua.
Amina.
Naongea na wewe.
Ndiyo.
Ni kweli?
Ni kweli.
Asa Roho Mtakatifu ataka amfungue kwa alipo kupitia neema ya Mungu aliye hai. Na Mungu atamfungua yeye wakati huu nguvu ya uponyaji itakuwepo inaachiliwa kwa ajili yake. Haleluya.
Amina.
Okay. Kwa muda ambao ninao namwombea wakati huu Mungu amponye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini alitoa jina Jeremia. Jeremia. Unamfahamu Jeremia?
Amina.
Halo?
Ndiyo.
Unamfahamu Jeremia?
Namfahamu.
Ni nani kwako?
Jeremia ni kama mjomba wangu.
Okay. Ni upande wa mama lakini.
Ndiyo.
Okay. Nataka nipe nimuombee kwa sababu kuna ataki katika eneo lake la kifua, anasumbuka katika kifua. Unalifahamu hili?
Ndiyo, nalifahamu.
Sasa nataka nimuombee pia Jeremia upande wake wa kifua na shida, kwa nguvu ya uponyaji na achiliwa kwake wakati huu unapomwombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu amfungue Jeremia kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Sema amen.
Amina.
Okay.
Sawa, asante bana kutoka maeneo ya hapo kwa kuungana na sisi usiku huu, na asante kwa kuungana na sisi muda huu, na muda wetu kwa kweli umekuwa ukitukimbia kweli kweli. Pasta, tunamaliza maliza eh?
Amen. Okay, wakati huu pote pale unaponisikiliza, nataka nikuombee neema ya Kristo itawale na uwe na nguvu ya kuvumilia katika majaribu unayopitia. Subira yako itakupeleka katika utukufu ambao Mungu anauandaa juu ya maisha yako. I pray for you right now na kuombea wakati huu neema Mungu ikuzingile na Mungu aachie neema yako akuzunguke wakati huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ka sobra ate kedia manto rika sobra ate kedia mando kubredisa brati kedia mando. Okay, wakati huu nataka niombe maombi machache kwa ajili ya watu nisikiliza, na pia nitaiombea nchi yangu ya Tanzania wakati huu muda mchache kidogo, wakati namaliza, na Mungu aitunze amani ya nchi yetu ya Tanzania.